O Petro, huwezi kuvuta kokoro bila kunywa pombe. Ndio maana ulipoenda kwenye ile sherehe, kama mnakumbuka, walitenza ile siku ya kwanza ule nani, ule mvinyo wa nani, wakaibadilisha divai ikawa pombe. Ile ilikuwa sio kali, ite ya kumalikija wingi ntondo baba basarangane. Yesu akaikoleza lulu. Ikalewele Petro yo yumba tuling'wela bebe bo shokejaga bongi ndio to Petro nango tukutuma kuhubiri. Abo ule maneko lako kwanda kulevi bebe.
Anaambiwa na Yesu.
Yes. Yesu ndio Petro alimwambia Yesu kwamba tengeneza ile ya jana, kumbe mbona hii umeitengeneza imekuwa ni kali kuliko hii koroto kingi.
zaidi Ile kashuwa halali.
Halali sasa. Tena hiyo sherehe yali kuli ndugu na Yesu. Kuli mbatemba kuba masa kuba nanu, ukisoma Biblia. Na mama yake Maria Magdalena ndio alimwambia Yesu kwamba angalia umati wa kwenye sherehe, batina shikolo sha kutula. Maria Magdalena, uyo akang'wila. Sema tu hiyo ni Mathayo ntayangali, ni Mathayo ngapi hiyo? Ndio natembea nayo. Maria Magdalena uyo akaniwilile Yesu, bejaka. Abantu bana bali ha sherehe. Yesu wewe wabariki.
Harusi ya Kana.
Ya Kana. Kashinga no wabita kwa harusi ya Kana. Maria Magdalena umwile ung'wana giki, bebe, bebe ng'wana one bejaga. Ile sherehe lani banhu bayege. Ndio akatengeneza ile divai ikabadilika. Hawakulewa inavyotakiwa. Intondo yaho lulu, kuna harusi ya pili pale kusambaa watu. Yutula na kutula nene kero nili masihi. Kulewa Petro aitambuka tu. Yeke baba bushoke cheke hange. Tukoyo kuhubiri. Reba mbo tutashindwa kuhubiri. Tuwikala muwalwa. Harusi ya Kana.
Kwa hiyo Petro ndiye alikuwa maskini.
Ipetro alenyo sikuwa livuvi linywaji.
Alikuwa
Ange ndio mulebona bagitana banji wapoli giko. Hata ka Zakayo, Zakayo alimkaribisha Yesu nyumbani.
Yeye alikuwa na mzigo.
Na alikuwa ni tajiri. O Yesu atafataga masikini nerera kweki. Hata wale mitume 12, masikini alikuwa ni Yuda tu. Alikuwa na hana kitu.
Na ndio maana
Yale masikini. Heja yo nchinja fasi. Yale masikini lyanelo. Ali na hela.